Blaza. Yaani kuna watu wengine blaza, mimi nakuchana. Oye, blaza. Kaka mkubwa. Kaka. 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 Ah, si wanaweza kakuiba sasa.
Hmm?
Wanaweza kakuiba hapa nje.
Nani?
Umelala hivi?
Nani? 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 Nani?
Mwezi.
Wamwibia nani?
Wewe.
We, mimi mjeshi.
Eh?
Mimi mjeshi. Mimi mjeshi.
Sasa blaza.
Unafikiri nilikuwa sijakusikia?
Eh.
Nilikuwa nakusikia muda mrefu sana.
Ah, tekniki zenu zile.
Yaani hapa nilikuwa naangalia unataka kufanya shambulio.
Ah, watakuiba bwana. Sasa blaza bwana, wewe unavolala hivi ndio unapoteza muda, mimi nakwambia.
Hamna, hamna. Hamna.
Haki ya Mungu.
Kwa nini?
Yaani unapoteza muda. Na sio kwamba muda ile labda muda sijui unapoteza tu bila kufanya shughuli yoyote.
Kwa nini? Eh.
Unapoteza muda kwa sababu nilichokiona kwenye macho yangu ni haswa kwamba tunaweza tukafanya chochote.
Kitu gani hicho?
Unajua kwanza blaza, mimi katika kupaling, katika kutoa hivi, mimi nakukubali.
Eh. Eh.
Yaani katika kutoa ukisema unaamua umenoki hivi, unamwaga mtu yaani dakika 0 tu.
Mm. Ah, siku hizi sipendi kupigana, siku hizi sipendi kupigana, maisha yamebadilika.
Sasa hivi umewachache.
Maisha yamebadilika. Sasa hivi unaweza kumpiga mtu ngumi moja ukamuua. Sipendi kabisa kupigana. Ah, sasa hivi nimeacha.
Watu wamechoka.
We, watu wana maisha magumu, unaweza ukamkuta mtu ukamwona na afya tele, kumbe we upepo tu unamsukumiza anakufa.
Kashajichokea kitambo.
Maisha yamebadilika sasa hivi.
Sasa naona kabisa watu sasa ndo wanataka tukawasukumize huo upepo. Yaani nakwambia yani natural yani blaza. Yaani kuna jamaa anaweza kaa kashachoka. Yaani namuona kabisa kachoka yule. Yule naisi ukimpiga moja yule.
Nani huyo?
Kwisha. Kwisha kuna boya mmoja hapo chini hapo.
Eh.
Umeona ile bonde unalopandisha hivi kuja huku juu kutoka kwa Keto kule.
Eh. Eh.
Ndio maana nakwambia blaza, unalala hapa watakuiba. Ujui kabisa vinavyotendeka huko ujui. Yaani hizi dharau kinoma noma yani rafiki yangu.
Sasa si ndio wewe unatakiwa uniambie. Wewe unatakiwa uniambie sasa hapo kama
Yaani dharau mimi kumkuta dogo janja pale maeneo kabananishwa rafiki yangu.
nani huyo?
Nani?
Eh.
Sina mdogo wako nao.
Habari na?
Kabananishwa na kidali mmoja hivi ana madevu uchebe nini ile si unajua ana ball naye. Sasa mimi nikawaangalia kwa mbali, nikawaangalia. Imeniuma kinoma kwenye moyo wangu, yani imeniuma, yani sijui kwa nini imeniuma kiasi kile yani. Nikasema hichi kitu haiwezekani. Lazima nimtafutie blaza nikamwelekeze. Afu nakuja hapa blaza nimekukuta umelala rafiki yangu wakati mdogo wetu anachezewa huko.
Nimelala.
Yupo dogo huku chini huku, yupo bondeni kule kwenye ndio nimemwacha kule kwenye nani kwenye mianzi kule.
Kwa umemwacha huko.
Karibia na Msimbazi kule kwenye maji huko.
Kwa hapo angekuwa anataka kubakwa tayari na maana kashabakwa hapo.
Ndio kule bondeni. Ah. Na hapo kwenyewe sasa nikanachola yule jamaa yuko mwenyewe au yupo na watu wanataka kumfanyia kitu kibaya.
Ukamwonaje?
Nikamwona yupo naye mwenyewe yule jamaa mwenye madevu yuko naye mwenyewe, yani hicho kitu kimeniuma vibaya mno. Nikasema siendi nyumbani, siendi kwenye mishe zangu. Hapa natokea mtani kwa bro naenda kumwelekeza. Yaani bro hii hapa hii mimi nakwambia chukua blaza, hii dharau. Haki ya Mungu nakwambia blaza, hii dharau. Kwa sababu haiwezekani yule mshamba afu nilivyomwangalia sio mtaa huu. Yaani sio mtaa huu kabisa.
Ingekuwa mtaa huu ingekuwa afadhali.
Angekuwa mtaa huu.
Mm.
Yaani sura yake yani ninavyoiona yani sio wa mtaa huu kabisa.
Ndio nasema angekuwa mtaa huu ingekuwa afadhali kutembea na dogo.
Sio afadhali wa mtaa huu, mtaa huu.
Ah. Mm.
Ah, dharau, dharau blaza, haiwezi kuwa hivyo yani dharau.
Mm.
Yaani yule jamaa kaleta dharau kinoma yani.
Sasa wewe na ujamaa nani analeta dharau?
Yule jamaa ndo kaleta dharau kwa sababu mimi hata nilivyokuwa namchungulia hivi, sijui kama hajaniona kweli.
Mm.
Haki ya Mungu blaza, yani sijui kama hajaniona. Kama ameniona basi atasema yule mimi hawezi kunifanya chochote, na hata kama wale sio wanakuwaga wanajidiscuss yule hataki wa bahasha yake hawezi kunifanya chochote yule.
Kwa sababu ya ufupi.
Kwa sababu ufupi na minya dakika 0 ka kipele yule.
Unajua Kevo, wewe una tofauti na mwanamke malaya.
Nani?
Wewe
Mimi. Mimi mwanamke malaya?
una tofauti. Yaani wewe ni malaya.
Mimi?
Eh. Au kigeugeu.
Mimi sio malaya blaza. Yaani unajua kwa nini sio malaya?
Wewe malaya, wewe kigeugeu. Wewe mtu wa fitna. Wewe mnafiki.
Mimi.
Eh. Wewe na huyo jamaa nani analeta dharau? Wewe ndio umeleta dharau kwangu sasa. Kwa sababu wewe kama blaza utakiwa unapoona dogo kazingua, wewe uanze kutake reaction. Wewe utakiwa kwanza ufanye chochote.
Yaani umesikia blaza?
Ungerusha mawe, ungempigia kelele za mwizi, lingekuwa yote inawezekana. Bwana, mimi nimemkuta huyu na huyu wanafanya hivi na hivi na hivi, nikaona hapana, nikaongea hivi, nikaona huyu atanipiga, nikaona bwana liwe hivi. Swali naeleweka hilo. Yaani hujafanya chochote, umekaa umewaangalia watu kwa mbali, unakuja kuniambia mimi dogo anakuzalisha na anzalilisha mimi.
Yaani unajua mimi na hasira.
Kama anauliza njia, kama ni rafiki yake wanazungumza wote, wewe uone ndo kama unanidharau mimi?
Wewe uone kama ndo unanidharau mimi?
Yaani umesikia? Mimi sijakuletea dharau blaza.
Wewe umeleta dharau. Yaani wewe dharau umeleta kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Sikiliza kile. Ngoja nikwambie.
Mimi kweli blaza.
Wewe unajua umeona ulichozingua wewe? Wewe umeona tukio baya. Wewe kilikushindwa nini wewe kwenda kufanya chochote?
Hebu acha nifungue.
Tulia sasa hapo. Ngoja, hem tulia.
Nafungua hiki sasa.
Haya.
Nafungua hivyo, chukua hicho.
Ngoja, Sikiliza.
Wewe chukua hicho.
Wewe ulishindwa nini sasa pale kufanya chochote?
Lakini blaza, umeona mimi wakati napandisha hivi nilivyomuona kwa macho yangu nikasema ni yule jamaa.
Ehe. Ehe, ukafanyaje? Ehe.
Yaani mimi tu mwenyewe yani
Nisikilize. Wewe unajua wewe una tofauti na marafiki wanafiki. Una tofauti na marafiki wabaya.
mimi.
Kwa sababu wewe umeona tukio baya nafanyiwa mimi, wewe ulitakiwa uwe wa kwanza kupambana kwa sababu wewe ndugu yangu. Ehe. Ehe.
Yaani mimi hapa sauti kama inarudi chini.
Ehe. Wewe unatakiwa uongee kwanza. Unatakiwa uongee nielewe.
Sauti kama inarudi chini.
Usiniambie hivyo. Wewe nisikilize. Wewe unajua una tofauti kama na marafiki wanafiki.
Hebu kunjua.
Wewe usiniambie hivyo, usiniambie, nitakupiga kichwa.
Kunjua hii, kunjua. Yaani umesikia blaza?
Nitakupiga kichwa.
Sawa, sawa.
Unajua wewe mnafiki sana. Kwa hiyo ngoja, mfano wewe umekuta mimi nazungumziwa vibaya.
Mimi?
Kwa hiyo wewe unakaa unaungana na watu wanaonizungumzia mimi vibaya ili wewe uje kuniambia jinsi walivyokuwa wananizungumzia vibaya. Kwa nini usingemtetea? Kwa nini usingemtetea?
Yaani umesikia blaza?
Yule si mdogo wangu?
Yaani yule mdogo wetu, yule mdogo wetu.
Ah, mdogo wangu si mdogo wako? Kwa nini mbona umeshindwa kufanya reaction yoyote?
Nimeshinda kwa sababu gani unajua blaza?
Ehe, ehe.
Umeona yule pale nilipokuwa nimemwangalia jinsi mwili ulivyo.
Ehe. Ehe.
Niangalie na mimi blaza. Niangalie na mimi.
Kwa hiyo ulishindwa kurusha jiwe?
Jiwe.
Eh.
Sasa jiwe sasa kama angekopona nini yule singeniua mimi blaza.
Kwa hiyo umeshindwa kupiga kelele za mwizi.
Yaani mimi ndo maana nimekimbia chapu kuja kukuita yeye blaza, tukasuluhishe hili jambo tukampige.
Sasa umesikia dogo, nisikilize. Nisikilize, tufanye kitu kimoja, sawa? Wewe mdogo wangu. Wewe mdogo wangu, ila mazoea ya kipumbavu sitaki.
Eh?
Mazoea ya kipumbavu sitaki. Yaani nikikwambia mazoea ya kipumbavu sitaki, yani mnamaanishaje?
Wapi blaza?
Wewe huyawezi. Wewe mnafiki.
Mimi si
Wewe mfitini. Wewe mdogo wangu mimi angekuwa anafanya vitu vibaya au kama umemkuta kwenye tukio baya, ndio nakuuliza mfano, kama ndo alikuwa anatengenezewa mazingira ya kubakwa, saizi sikashabakwa. Yaani unakuja kuniambia mimi ili iweje?
yaani bro. Yaani bro wewe kunielewa mimi.
Sasa sikiliza, fanya mambo yako. Sawa?
Yaani mimi unanikataa mdogo wangu.
Mazima.
Blaza yeye usifanye hivyo bwana, blaza bwana.
Yaani hapa usije kuangalia mpira wala sitaki kukuona unakatisha njia. Nyanyuka hapo naomba hicho kiti. Nyanyuka naomba hicho kiti.
Yaani blaza mimi kuja kukushtakia mdogo wetu anafanyiwa vitendo vya ajabu ndo unanikataa mimi mdogo wako?
Nyanyuka naomba hicho kiti.
Kweli? Yule mtu nilivyomwangalia ni
Piga na hichi kiti nilichokaa, na kupiga na hichi kiti nilichokaa. Na kupiga na hichi kiti nilichokaa, nyanyuka.
yaani mimi imeniuma, yaani mimi imeniuma kinoma. Kwa nini dogo? Kwa nini dogo? Kwa nini mdogo wetu? Yule jamaa tumfuate pale, kama tunamfuata pale tunampiga yani kivyovyote yule, hatusumbui blaza. Ila mimi mwenyewe nilipomwangalia hivi nisingeweza kumudu, ndio maana nimekuja kukushtua yeye kama
Nitakuesha kofi, na kuesha kofi. Na unavyoondoka hivyo usije ukarudi tena hapa. Sitaki kukuona hata unakuja kuangalia mpira. Sitaki ukaribu wowote.
haina noma blaza. Yaani mimi nakuja na kushtakia vitu vya muhimu nini? Unanikaba.